إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tuomba Allah tujalie na sisi miongoni mwa watakaowafuata kwa wema. Ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na mambo mapya ndani ya sheria yetu hii ya Uislamu. Kwa hakika kila jambo jipya ni uzushi, na kwa hakika kila uzushi ni upotevu, na kwa hakika kila upotevu ni motoni. Twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke mbali na uzushi, pia atuweke mbali na moto wa jahannam. Ibadallah, fa inna salata hiya amud al-islam wa hiya a'zamu al-wajibati wal-fara'id ba'da ash-shahadatayn. وقد أثنى الله سبحانه وتعالى على عباده المحافظين على أدائها في المساجد. Ndugu zangu wa Kiislamu, bila shaka sala ni moja katika nguzo za Uislamu. Sala ni moja katika wajibati, katika vitu vilivyokuwa vya lazima ndani ya sheria yetu hii ya Uislamu. Baada ya shahada mbili kinachofuatia ni sala bila shaka. Baada ya shahada mbili kinachofuatia kwa ukubwa ni sala bila shaka. Na Allah subhanahu wa ta'ala kawasifu waja wake ambao wanaoitekeleza ibada ya sala katika misikiti. Allah kawawekea sifa zao hawa watu ndani ya Qur'ani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Nur, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, katika majumba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katoa idhini, Allah karuhusu ndani ya majumba hayo Allah atukuzwe. Kadhalika Allah katoa ruhusa jina lake litajwe sana ndani ya majumba hayo. Yusabbihu lahu fiha, Allah anatakaswa ndani ya majumba hayo bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni Allah anasifiwa ndani ya majumba hayo. Asubuhi na jioni Allah anatakaswa ndani ya majumba hayo. Allah akaendelea kusema, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, watu ambao biashara zao aidha mambo yao ya uuzaji hayawashughulishi chochote kunako kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni sifa za waja wake Allah subhanahu wa ta'ala ambao biashara zao, kazi zao wanazozifanya haziwaziwi wao kwenda kufanya ibada ya sala katika majumba yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi wanazozitekeleza haziwaziwi wao kwenda kusalia sala misikitini, kwenda kusali jamaa misikitini, kinyume na hali zetu ambazo tuko nazo leo. Mtu anaingia katika kazi anaona kwamba kazi yake ile yeye ni bora, Hadi msikitini anaisikia adhana inatoka, lakini hajishughulishi kwenda kusali msikitini. Anakwambia nikimaliza hii shughuli mimi nitakwenda kusali. Wakati mwingine mtu analeta hoja, anakwambia kazi za watu bwana ni shida, nikisema naacha nitafukuzwa kazi. Elewa kwamba anayekuita msikitini ndiye ambaye kakupatia hiyo kazi. Akiamua yeye Allah subhanahu wa ta'ala, sekunde moja tu utafukuzwa kwenye hiyo kazi. Tutakuona msikitini kwenye safa ya mbele, utakuwa miongoni mwa watu wa mwanzo, utakuwa mfanya ibada mkubwa. Azana ikitoka wewe utakuwa upo msikitini mtu wa kwanza, kwa sababu hauna kazi, kwa sababu hauna shughuli, ndio maana unapatikana msikitini mapema. Lakini wakati Allah anakupa zile kazi, unamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unapoteza sifa ya waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Rijalun la tulhihim tijaratun, watu ambao biashara zao haziwashughulishi chochote, wala bai'un, wala kuuza kwao hakuwashughulishi chochote, an dhikrillah, kunako kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kunako kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wa iqami sala, kazi hazimziwi mtu kwenda kusali jamaa msikitini, kazi hazimshughulishi mtu na kwenda kusali sala ya jamaa msikitini, wa itai zaka, kadhalika kutoa zaka, kutoa sadaka, kazi yako haiwezi kukuzuia wewe kufanya ibada tukufu hiyo ya zaka. Allah anaendelea kuwasifu watu hawa akisema yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, wanaogopa siku ambayo nyuso za watu zitageuka, nyoyo za watu zitageuka. Watu wanaijua hii hali, wanajua kwamba kesho watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe mambo yote haya duniani ni mambo ya kupita, mambo yote haya duniani ni mambo ya upuuzi. Acha mimi nijielekeze kwa Mola wangu, acha niende nikamwabudu Allah kwa wakati, acha niende nikasali misikitini kama jinsi anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kusema Allah katika surati Tauba aya ya 18, innama ya'muru masajid Allahi man amana billah, kwa hakika wanaoimarisha misikiti, wanaoipendezesha misikiti kwa kufanya ibada ni watu gani hao? Man amana billah, ni wale ambao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yaumil akhir, na wakaamini kwamba kiyama kipo, kesho watasimama mbele yake Allah, watahukumiwa, wataulizwa kwa yale walioyafanya. Ndio maana unawaona misikitini wanakwenda kutekeleza ibada wakiwa kwa ujumla pamoja na wengine. Allah akaendelea kusema wa aqama sala, na wanasimamisha sala watu hao, wa ata zaka, na wanatoa zaka, walam yakhsha illa Allah, na hawamuogopi mtu yoyote, hawaogopi kitu cha aina yoyote isipokuwa wao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin, huenda hao wakawa miongoni mwa watu wenye kuongoka. Watu gani hao? Wale wenye kuja kuimarisha misikiti, wenye kuja kusali sala za jamaa, vipindi vyote vitano vya sala wao wapo misikitini, safa za mbele wanaongoza, wakichelewa basi watakuwa kwenye safa za kufuatia, lakini hautowakosa misikitini katika sala za jamaa. Imekuja kwenye Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema salatu rajuli fil jamaa tudha'afu ala salatihi fi baitihi wa fi suqihi 25 dhifa. Mtu anapoenda msikitini kusali jamaa, mtu anakuja kusali msikitini pamoja na wenzake, hii sala yake ni bora kuliko sala anayoisali peke yake nyumbani au sokoni kwake au hata dukani kwake. Mtu anasali dukani kwake kwa kukataa sifungi duka, hana mtu wa kumwacha pale, anashindwa kwenda kusalia msikitini kwa sababu ya biashara zake. Aelewe kwamba yule anayesalia msikitini anapata daraja kuanzia 25 kupanda juu. Kisha Mtume akaendelea kusema wadhalika annahu idha tawaddaa, na hayo ni pindi Muislamu atakapotawadha, fa ahsana alwudhu'a, akaupendezesha udhu wake, thumma kharaja ila almasjidi, kisha anatoka nyumbani kwake anajielekeza msikitini, la yukhrijuhu illa salah, hakuna kinachomtoa nyumbani kwake isipokuwa ni sala. Sala ndio inamtoa nyumbani kwake inampeleka msikitini. Sala ndio inamtoa kwenye duka lake inampeleka msikitini.
Sala ndio inayemtoa sokoni kwake inampeleka msikitini. Lam yakhtu khatwatan illa rufi'at lahu daraja, mtu huyo kila anapopiga hatua moja anainuliwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hutta anhu biha khati'a, na anafutiwa kosa anaponyanyua mguu. Anapopiga hatua moja unainuliwa daraja, unafutiwa dhambi. Fa idha salla, atakapofika msikitini akasali, lam tazal almalaikatu tusalli alayhi, wa malaika wanakuombea dua wewe maadamu ungaliki ndani ya sala, wa malaika wao wanainua na kukuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala maadama fi sala, maadama mtu huyu angaliki ndani ya sala, wa malaika wakisema Allahumma salli alayhi, ewe Allah mpatie amani mja wako huyu, Allahumma arhamhu, ewe Allah muhurumie mja wako huyu. Wala yazalu ahadukum fi salatin man tadhara sala, na mmoja wenu maadamu atabakia msikitini anasubiri sala nyingine ifike, huyu anaandikiwa bado yupo ndani ya sala. Elewa sasa kinyume chake, ukija msikitini kusali, wa malaika wanakuombea, ewe Allah mpe amani mja huyu, ewe Allah mhurumie mja wako huyu. Ukisalia nyumbani kwako haupati dua ya malaika, ukisalia kazini kwako haupati dua ya malaika, ukisalia sokoni kwako elewa kwamba haupati dua ya malaika. Hii dua ni spisho kwa wanaokuja kusalia jamaa msikitini. Kadhalika akaendelea kusema Mtume kwenye upokezi mwingine, salatul jamaa tafdhulu salata alfadhi bi 27 daraja, sala ya umoja, sala ya watu kusalia pamoja msikitini ni bora kuliko sala ya mtu anayesali peke yake, kuanzia kwenye daraja 27 kwenda juu. Wakala sallallahu alayhi wasallama, pia Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema akiambia masahaba zake, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, hivi ni kuonesheni kitu ambacho Allah anavuta makosa kupitia kitu hicho, Allah anavuta dhambi za waja kwa kupitia kitu hicho, wayarfa'u biha darajati, na pia Allah anainua daraja za watu kupitia hicho kitu ambacho Mtume anataka kutuonesha. Qalu bala ya Rasulullah, masahaba wakasema ndiyo ewe Mtume wa Allah, tuoneshe hicho kitu cha kutufutia makosa yetu, tuoneshe hicho kitu cha kutufutia dhambi zetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, isbaghu lwudhui ala almakarihi, ni mtu kutawadha ipasavyo hata wakati wa hali nzito, hata wakati wa hali ya baridi, mtu akatawadha na uzito wote anaoupata. Wa kathratul khuta ila almasajidi, na mtu kukithirisha hatua za kwenda msikitini, mtu kwenda kusalia sala za jamaa msikitini. Wa intidharu salati ba'da salati, na mtu kukaa na subiria sala kwa sala nyingine. Fadhalikumur ribatu, hayo ndio mafungamano yenu ambayo mlifungiwa kwayo. Mtu kaibana nafsi yake kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu utakapotawadha, mtu utakapokwenda msikitini kusali sala ya jamaa, elewa kwamba Allah anakuinua daraja, elewa kwamba Allah anakufutia makosa yako. Hadithi hii ameipokea Imam Muslimu. Ibadallah, aujaba Allahu adaa salati fil jamaa fi hali alharbi wa shiddati alkhawfi. Allah subhanahu wa ta'ala kalazimisha watu kusali sala ya jamaa hata wakati wapo ndani ya vita. Watu wanaingia vitana, lakini Allah anawalazimisha, na kwenye vita mtasali sala ya jamaa, mtamweka imamu pale mbele kisha msali sala ya jamaa. Pindi Allah alipomwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wa idha kunta fihim, utakapokuwa uko pamoja na hawa Waislamu, utakapokuwa uko pamoja na Waislamu, fa aqamta lahum sala, ukawasimamishia sala, ukasimama uweze kuwasalisha, faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka, kundi miongoni mwa hao masahaba zako, kundi limoja lije lisimame pamoja na wewe waweze kusali jamaa, waliakhudhu aslihatahum, na waweze kuchukua silaha zao. Hapa ni vitani, Allah analazimisha watu kuisali sala ya jamaa, ni katika hali ya vita. Vipi katika hali ya amani, hali ambayo hakuna vita? Sala ya jamaa watu hawapatikani misikitini. Leo unaweza kukutana hata sala ya alfajiri inaanza ni imamu na mtoaji wa adhana ndio wanaoanza wenyewe peke, au nakutana imamu anaanza sala ya alfajiri akiwa na watu watatu, kisha watu wengine wanataka imamu asalishe vitu virefu ili waweze kuwahi. Subhanallah, hatujui hata maana ya adhana ni kitu gani. Watu tunapuuzia kuanzia Kwa wasomi wa dini, kuanzia kwa mashehe, kuja kwa wanafunzi wa dini, hadi kwa maamuma wa kawaida. Wengi leo tumekuwa wapuuzi wa sala ya jamaa. Sala ya alfajiri ndo kabisa tusisemi, watu wamekuwa wazembe kunako sala hii ya alfajiri. Watu hawaamki. Hata mtu akiamka, anaamka wamekwisha maliza kusali msikitini, anasalia nyumbani kwake. Na mwingine anaamka kwa muda, lakini kwa sababu ya uvivu wake kwenda msikitini, anasalia zake nyumbani kwake, huyo anakuwa amemaliza. Na si ajabu msikiti uko karibu, lakini mtu huyu hatumuoni msikitini, katika sala za jamaa hapatikani. Bila shaka hii ni hasara ambayo Waislamu tutakuwa tunaingia ndanimo na tunajikokotea matatizo peke yake. Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kusali sala za jamaa katika misikiti. Ndugu zangu wa Kiislamu, sala za jamaa zimekuwa nzito, watu wanakuwa wapuuzi kwenda kusali jamaa misikitini. Wengine wameikaa kwenye genge zao za kahawa, kazi kuikalia kuteta. Waislamu wanaikalia kuteta msikitini, wanatoa adhana wanasikia, msikitini wanakimu sala wanasikia, kisha sala inamalizika, wanakuja sasa wanajikokota taratibu, eti wanaingia msikitini. Wengine si ajabu wanafunga sala kabisa na wanataka kusali jamaa yao pale msikitini. Sijui hayo mambo kama wana dalili nayo ya kusali jamaa baada ya jamaa, watu wameatoa hayo mambo. Tumwogope Allah ndugu zangu wa Kiislamu. Wengine wanakwenda kuona machi hadi muda wa sala unamalizika, eti ndio wanakuja sasa kusali. Subhanallah. Wengine wameikaa tu kwenye magenge huku wakizungumza huku na huku hadi nyakati za sala zinamalizika, eti ndio wanakuja sasa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni matatizo ambayo tunaingia ndanimo sisi wenyewe, tunajitupa ndani yake sisi wenyewe. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inna athqala salatina ala almunafiqina, hakika sala nzito kwa watu wanafiki. Hizi sala ukijikuta wewe kuzisali ni shida, sio kuisalia nyumbani kwako, hapana, kuisali jamaa msikitini. Ukijikuta umo kwenye hili kundi ambalo hizi sala zinawasumbua, elewa kwamba wewe uko na sifa za wanafiki. Hayo kayasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna athqala salatina ala almunafiqina, sala nzito kwa wanafiki, salatu liisha wa salatu alfajri, ni sala ya liisha na sala ya alfajiri. Ukijiona wewe liisha na kusumbua kuisalia jamaa msikitini, alfajiri na kusumbua kuisalia jamaa msikitini, muogope Allah, jichunguze, usiwe umeguswaguswa na sifa za unafiki. Hizo ni sifa za wanafiki. Hata wakija msikitini kusali hizo sala ya alfajiri au ya liisha, wanakuja ni kiuvivu uvivu, anasimama ndani ya sala, yani sio yeye ataona sala inamalizika aondoke aende zake. Na wengine salamu alaikum salamu alaikum, kisha simama zake anakwenda, hata tasbihatu simwambii nini. Haya yote si watu wa ibada. Hawa watu wa ibada ni wale ambao wanapoingia ndani ya sala wanakuwa na utulivu katika sala zao. Akaendelea kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, walau ya'lamuna ma fihima, lau hawa ambao hawaji kusali jamaa misikitini wangelijua yanayopatikana ndani ya sala ya alfajiri na sala ya lisha, la atauhuma walau habwa, wangilikuja kusali jamaa misikitini japo kwa kutambaa, japo kwa kupiga magoti. Mtu anatoka nyumbani kwake anakuja anajiburuza, anakuja anapiga magoti hadi afike msikitini ili kuweza tu kuiwahi sala ya jamaa. Walakin aina nahnu, sisi tuko wapi na sala hizi za jamaa? Ndio maana matatizo yanazidi kuwa mengi. Nini haya yote? Tumeacha sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wasomi maamuma wote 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 sheria za Allah tumezitupilia, tumekuwa wavivu kupitiliza kipimo. Leo si ajabu mtu unamwambia masala ya sala ya jamaa, anataka kujitetea na kwambia nini hukumu ya sala ya jamaa? Si ni sunna tu ya subhanallah. Kwani ikiwa sunna ndo haufai kuitekeleza? Hawa pia wanatuletea wengine matatizo, na wasomi pia ni miongoni mwa watu wanatuchangia sisi kutuletea matatizo. Si wote, baadhi yao wanachangia hilo jambo. Allah tuongoze sote kwa ujumla. Akaendelea kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaqad hamamtu an amura bisalati fatuqamu, nilikuwa nimeazimia nimenuia ndani ya nafsi yangu an amura bisalati fatuqamu, niamrishe waqim sala msikitini, thumma amura rajulan fayusalli binnasi, kisha nimchukue mtu mmoja nimwambie pita mbele wende ukasalishe, thumma antaliqu ma'i birijalin ma'ahum huzamun min hatabin ila qaumin la yashhaduna sala, kisha mimi nitoke na baadhi ya Watu ambao watakuwa wako na kuni katika mikono yao, twende katika majumba ya watu ambao hawakuja kusali sala za jamaa misikitini, fa uharriqa alaihim buyutahum binnar, ni wachomee ndani ya manyumba yao. Kisa gani ambacho mtume anataka kuwachomea? Kwa sababu tu ya kuto kwenda kusali jamaa msikitini. Hii tu ndio sababu mtume alitaka kwenda kuwachoma. Kwa nini mtume aliwaacha? Ndani mle pana wanawake ambao sio lazima kwao kuja kusali jamaa msikitini, kadhalika kuna watoto wadogo. Yote haya ni katika sababu zilimpelekea mtume kuacha kitu hicho. Ndio maana baadhi ya wanazuoni wakasema إن النبي صلى الله عليه وسلم ما أهم بذلك إلا أن هؤلاء المتخلفين عن صلاة الجماعة قد ارتكبوا ذنبا عظيما. Mtume hakukusudia kuwachoma watu ndani ya majumba yao kwa ajili ya kuiacha kwenda kusali sala ya jamaa, isipokuwa hili jambo linaonyesha kwamba kuacha sala ya jamaa ni dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa makubwa. Kuacha sala ya jamaa ni dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa makubwa. Bali hata ilikuwa inafaa wale wasiokuja kusalia misikitini, hata wakifariki mashehe wasisogelee jeneza zao, wawatupilie huko huko, wasaliwe na watu wa kawaida, ili waoneshe kwamba kitendo wanachokifanya ni kitendo ambacho hakifai hata kidogo. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallama, ma min thalathatin fi qaryatin wala badwin, hakuna kijiji chochote ambacho patakuwemo watu watatu, la tuqamu fihim sala, watu hao hawasimami kuisali sala ya jamaa, illa qad istahwadha alaihim shaitan, isipokuwa hao watu wametawaliwa na sheitani. Sheitani ndio kawatawala, sheitani ndiyo kiongozi wao. Elewa kwamba wewe kama haukuja kusali jamaa msikitini, alfajiri, adhuhuri, laasiri, magharibi, laishai, huko unazisalia nyumbani kwako, elewa kwamba sheitani kisha kuteka, sheitani kisha kutawala. Wewe ni katika kundi la sheitani, wewe ni katika wafasi wa sheitani. Kisha Mtume akasema fa'alaika biljamaa, ni juu lako kujihimiza na sala ya jamaa. Fa innama yaakulu dhi'bu alqasiya, hakika mbwa mitu anakula mbuzi ya kujitenga. Wewe unaposali peke yako, sheitani ni urahisi wewe kukuteka. Hata uje msikitini wamekwisha maliza kusali ukasali peke yako, elewa kwamba ni urahisi sana sheitani kukuteka. Kwa nini uchelewe hiyo jamaa? Anasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hafidhu an haulai salawati lkhamsi, zihifadhini hizi sala tano, mzilinde ipasavyo. Haithu yunada bihinna, wakati wowote hizo sala zitakaponadiwa. Ukisikia tu adhana imetoka, basi wewe jiandae kuelekea msikitini. Fa innahunna min sunanil huda, hakika hizo sala ni katika sunna za uongofu. Wa inna Allaha sharaa linabiyihi sallallahu alayhi wasallam sunanal huda, na Allah subhanahu wa ta'ala kamwekea sheria mtume wake wa sunna hizi za uongofu, sunna ambazo watu wazipate ili waweze kuongoka. Walaqad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun bayyinun nifaq, na tumekuwa zama zetu ambaye hajikusali sala ya jamaa msikitini, huyo tulikuwa tunajua kwamba ni munafiki, tena unafiki uliokuwa wazi kabisa, unafiki ambao unafiki wake unajulikana. Kwa hiyo kuto kusali jamaa msikitini ni alama za wanafiki, inabidi ujikosoe, ujitoe katika hizo sifa. Walaqad ra'aytuna wa inna ar-rajula la yuhada baina ar-rajulaini hata yuqama fi safi. Na pia wakati wetu ilikuwa hadi mtu anashindwa kutembea, anabebelewa baina ya watu wawili, anashikiliwa kwenye mabega, anapelekwa mpaka atakavyofikishwa msikitini, anawekwa kwenye safa ili aweze kuisali sala ya jamaa. Wama minkum min ahadin, hakuna yeyote miongoni mwenu illa walahu masjidun fi baitihi, isipokuwa yuko na msikiti nyumbani kwake. Kila mtu ana nafasi yake ya kusalia nyumbani kwake, ameandaa sehemu special kwa ajili ya ibada yake. Mtu anasalia nyumbani kwake. Sikiliza sahaba mwema Ibn Mas'ud kisha anaendelea kusema, walau sallaitum fi buyutikum, japo mkisalia manyumbani kwenu, lau mkisalia majumbani kwenu, wataraktukum masajida, na mkaacha kwenda kusalia misikitini, taraktum sunnata nabiyikum sallallahu alayhi wasallam, elewa kwamba mtakuwa mmeziacha sunna za mtume wenu Muhammad sallallahu Allahu alayhi wasallama, walau taraktum sunnata nabiyikum, na mkiziacha sunna za nabii wenu, mkiacha sunna za mtume wenu, lakafartum, bila shaka mtakuwa mmefanya mambo ya ukafiri. Hadithi ameipokea Imam Muslim na akaipokea Imamu Abu Daudi na Sheikh Al-Albani rahimahullah akaipasisha hiyo. Mtu anaweza akajitetea, mimi ninasali sala nyumbani kwangu, sala yangu inakubaliwa kwa kuwa mtume kishasema sala ya jamaa ni bora kuliko sala ya mtu mmoja. Kumbe inaonyesha kwamba sala ya jamaa sio lazima. Ingekuwa ni lazima mtume hangeonyesha huyu ubora. Wanazuoni wamejibia hilo wakasema kwamba mtume alionyesha fadhila katika mambo ya ubora jinsi vinavyoshindana, lakini haijamaanisha kwamba ndio inapelekea hukumu kuwa nyingine au kutokuwa ulazima, kama jinsi wanavyosema wanazuoni, al-afdaliyatu la tadullu ala adami alwujubi, ubora wa kitu hauoneshi kwamba hicho kitu kinakuwa sio lazima. Kauli yenye nguvu yenye dalili zilizokuwa nyingi ni kwamba yoyote ambaye atasikia adhana kisha hakuja kusali msikitini akasali peke yake, hata akija kusalia msikitini akasali peke yake msikitini, sala yake ni sahihi kama imeeneza sharti za sala, lakini yuko na dhambi za kutokuja kusali jamaa msikitini. Hilo kila mtu aliweke akilini mwake. Au kusali jamaa unapata dhambi za kutokuja kusalia msikitini, sawa na dalili jinsi zinavyozungumzia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kumwabudu kama jinsi yeye anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu wema. Tunamwomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kutekeleza ibada kama jinsi Allah anavyotaka. Tunamwomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kumfuata mtume na masahaba zake. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.